Kama tunavyokumbuka hili swala la usajili kwanza lilianza kwa kusuasua sana. Lilianza kwa kusuasua kwa sababu ile kwanza elimu ilikuwa ni ndogo kusema ukweli, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Daktari Yahaya Ismail Nawanda pamoja na Katibu tawala mama yetu Priska Kayombo, ambao wao kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya wote, maafisa ugani, maafisa kilimo wa wilaya, tuliweza kukaa pamoja tukapanga mikakati ya mkoa ili tuweze kusajili wakulima kwa kadri serikali ilivyoelekeza, kwa sababu tunajua swala la usajili wa wakulima ni swala muhimu sana. Kwanza unawatambua, unajua anamiliki eneo lenye ukubwa gani, unajua kwamba huyu anahitaji mbolea kiasi gani, na pia anaweza akashaurika. Na ili sasa serikali kama serikali yetu ya awamu ya sita ambayo ni sikivu, ni serikali ambayo inayojali wananchi, ambayo imeona sasa iwasaidie wakulima wake kwa kuwapatia hii mbolea ya ruzuku. Na tumefanya hivyo kwa kufanikisha hilo kwa sababu ya hiyo hamasa niliyoisema, baada ya viongozi wa serikali na wa kisiasa kupata hamasa, maafisa wetu wa kilimo, maafisa ugani nao kupata hamasa, ambao wao walishusha hiyo hamasa kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wakajitokeza kwa wingi, tukaweza kuwasajili. Halmashauri zilishirikiana na maafisa wetu, waliwasaidia kwa namna mbalimbali, ziliwasaidia kifedha, kirasilimali watu, ili zoezi liweze kwenda, na tulipeana muda maalum sema mpaka ilikuwa tarehe 10, ilikuwa mpaka tarehe 25 mwezi wa 11, na tukawa tunakaa vikao mbalimbali kupeana feedback kwamba sisi tumefikia hapa, sisi tumefikia hapa. Zile halmashauri ambazo zilikuwa ziko nyuma tulikuwa tu wanatueleza nini changamoto yao, tunawashauri nini cha kufanya, na wakienda huko wakirekebisha hayo, basi mambo yalikuwa yanaenda vizuri kabisa na usajili. Ndio maana tumeweza kusajili zaidi ya wananchi wakulima 236,000 na kuwa mkoa wa pili kitaifa kama mlivyozungumza. Hichi kikao ni kikao kizuri, kikao ambacho sasa watendaji, maafisa kilimo wetu umeona kutoka wilaya mbalimbali, maafisa pembejeo kutoka wilaya zote za mkoa walikuwepo hapa na wametoa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili, lakini bahati nzuri mwenyekiti kwa uweledi na upana kabisa ameweza kutoa majibu ambayo hata wao wamekuwa very much comfortable na wamepata assurance ya vitu ambavyo vilikuwa hata vingine vinawachanganya, lakini sasa hivi mwenyekiti ametoa ufafanuzi ambao wameona hili jambo sasa linaenda kuwa kufanyika kwa namna iliyo bora zaidi. Na tumeona kabisa hapa sasa kila mtu ameondoka na tumaini jipya kwamba mkulima atapata mbolea ruzuku kama mama yetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anavyotaka wakulima wake wapate mbolea ya ruzuku, wapate mazao mengi, wauze na tuondokane na umaskini. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwenyekiti, ametoa ufafanuzi wa kina kwa mambo ambayo yalikuwa mengine yanatatiza, mengine hayaeleweki vizuri, lakini ufafanuzi mzuri kabisa umetolewa na tunamshukuru, na ndio maana umeona hapa maafisa wote wamefurahi sana. Hivi vyama viko kama mrajisi msaidizi alivyosema kwamba viko karibuni 306. Kwa hiyo viko mahali ambako hata unajua wakala akiwa mmoja yeye pengine yuko mjini, lakini hivi vyama vimeenda mpaka kwenye vijiji, mpaka kwenye kata, na huko ndio kwenye wakulima. Kwa hiyo mkulima sasa atakuwa anapata zero distance, anakwenda tu kwa mwenyekiti wake, kwa katibu wake, kwenye chama chake. Na hii pia itatupa nini zaidi, kwa sababu AMCOS ndio inamjua mkulima, inajua huyu anaweka ngapi, huyu anahitaji mbolea kiasi gani, na huyu yuko umbali gani. Kwa hiyo hilo litakuwa ni kusema kweli ni jambo jema na litatuletea tija zaidi kwenye kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbolea kwa kiasi kinachohitajika na kwa muda muafaka.
Kwa fursa ya vyama vya ushirika kukasimiwa majukumu ya kusambaza mbolea za ruzuku ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais ni jambo jema sana, jambo kubwa sana, na kwa nafasi hiyo Mimi nakubaliana kabisa kabisa na azma ya serikali kwamba wakulima hususan mkoa wa Simiyu wapate mbolea zao kupitia kwenye vyama vya ushirika. Ni kweli vyama vya ushirika kwa upande wa mkoa wa Simiyu tuna vyama takriban 306 vyama vya AMCOS. Naamini kwamba kwa wingi wao itakuwa rahisi sana kwa wakulima kupata huduma za mbolea. Na kwa upande wa mkakati kwamba kama mkoa tumeanzaje, tumejipangaje, kweli vyama vipo tayari kuwa mawakala kusambaza mbolea wakiongozwa na chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Simiyu. Na tayari kupitia kikao hiki cha leo ambacho tumekifanya tumeshaainisha. Kwa jukumu lililobaki ni kuwasilisha kwenu orodha ya vyama kwa kila wilaya, kila wilaya kutoka katika halmashauri 6 zilizopo. Kwa hiyo tutategemea kupata vyama ambavyo vitakuwa na jukumu la kusambaza mbolea za ruzuku kwa wakulima, na itakuwa katika kila wilaya, kila kata tutaainisha vyama ambavyo wakulima wetu wataweza kwenda kujipatia mbolea hizo kwa urahisi na kwa unafuu mkubwa zaidi. Kwa ujumla wake mbolea za ruzuku kweli zitakuwa na tija sana kwa wakulima wetu kwa upande wa kuongeza uzalishaji na hata kwa vyama vyenyewe, kwamba kwa sababu itakuwa na jukumu la kuwa mawakala, vile vile watafanya biashara kujiongezea kipato chao, na hata siku ya siku kweli vyama hivi vitanufaika, vitaweza kukua, vitaweza kujitegemea na kujiimarisha kiuchumi zaidi, ambapo yote haya inakuwa ni kwa faida ya jamii, wananchi na vyama vya ushirika kwa ujumla wake. Na hata mimi mrajisi ninayesimamia vyama, najua siku ya siku kweli nitashukuru serikali kwamba vyama vyangu vimeaminiwa kwamba kutumika katika mnyororo mzima wa kuongeza uzalishaji na kumrahisishia mkulima kupata mbolea za ruzuku kwa wakati na kwa urahisi sana. Kwa hiyo kwa upande wa mkoa wa Simiyu, vyama vya ushirika vipo tayari kabisa kufanya hilo zoezi kwa mujibu wa maelekezo ya serikali.
Nimefurahi na nishukuru tu kwa kutukumbuka vyama vya ushirika kwamba sisi kama vyama vya ushirika ni kweli ni taasisi ambayo inawagusa moja kwa moja wakulima, na tunashukuru kwa mapendekezo yenu ya kutukumbuka kama sisi wadau wa kilimo kwamba sisi tupokee pembejeo na tuwasambazie wakulima. Kwa namna hiyo sisi kama chama kikuu tumejipanga, na sio kwamba vipi, ni lazima tusimamie vyama na kila chama kinachoenda na kila mbolea inayoenda kwenye vyama vya msingi ni lazima tuhakikisha inapelekwa kwa mkulima mhusika. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi kwamba mbolea itakuwa sehemu salama na lazima itamfikia mkulima, na uaminifu upo. Uaminifu upo kwenye vyama vya ushirika, kwani tunafanya navyo kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba labda mbolea yenu mkifika kule kwamba labda mkulima atapunjwa. Hapana, usimamizi upo wa kutosha, na sisi kama chama kikuu tutakuwa tunaratibu hilo zoezi. Tutakuwa tunapita kujiridhisha yale maeneo ambayo mbolea imefika na utaratibu uliofanyika kwa ajili ya kumpatia kwa kila mkulima. Kwa hiyo tutakuwa tunapita na kujiridhisha kweli hiyo mbolea iliyofika imefika kwa mkulima mlengwa. Na tunashukuru kwa sababu vyama vyetu vilikuwa vinasuasua kidogo kinamna ya mapato, lakini kwa kuwa mbolea inaenda kupitia kwetu sasa, tayari hapo tutakuwa tayari tumeshaanza kujipatia mapato, kwa sababu na tutaenda mbali zaidi, isitoshe tu mbolea, hata kama kuna sehemu nyingine, hata issue nyingine ambazo zinalenga issue ya kuongeza kipato kwenye vyama, tunawakaribisheni tena, na sisi tutaendelea kubuni namna gani tunaenda kuboresha zile huduma ambazo mtakuwa mnatupa sisi ili kuzifikisha kwa mkulima kwa jambo zuri la kuimarisha sekta ya kilimo.
Tumeshiriki hiki kikao maafisa wa kilimo na maafisa pembejeo wa halmashauri zote za mkoa wa Simiyu. Tumejadili changamoto tulizokumbana nazo msimu uliopita za mbolea ya ruzuku, lakini pia tumezipatia ufumbuzi. Tunawashukuru na wenzetu mamlaka ya mbolea, baadhi ya changamoto walikuwa wameshazipatia ufumbuzi. Kuna mambo ambayo tumekubaliana ambayo msimu uliopita ilikuwa ni changamoto. Kwa mfano upatikanaji wa mbolea, tulikuwa na mawakala watatu tu kwa mkoa mzima. Kwa hiyo wilaya zote walikuwa wanafuata mbolea hapa Bariadi mji. Kwa hiyo sasa hivi tumeboresha, ambapo AMCOS vyama vya ushirika pia vitatumika, ambavyo hii itasaidia kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo lengo letu mwananchi anapofuata mbolea isizidi kilomita 15 kufuata mbolea. Lakini pia tumeboresha Msimu uliopita mbolea zilikuwa zinapatikana kwa kilo 50 pekee, lakini kuna baadhi ya wakulima wanalima bustani wanahitaji kiwango kidogo, kwa mfano kilo 5. Kwa hiyo kwa msimu huu ujao pia huduma hiyo itakuwepo, wakulima watapata mbolea kufuatana na kila mmoja na mahitaji yake. Lakini pia tumekubaliana kuzidi kutoa elimu kwa wakulima, kuwahamasisha ili waweze kujua na waweze kutumia mbolea. Lakini pia kulikuwa na changamoto mbalimbali za kimfumo ambazo pia zimeshatatuliwa. Kwa hiyo ninaamini kwa msimu huu tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze na kuwashukuru wenzetu mamlaka ya mbolea kwa kuitisha hiki kikao. Hiki kikao ni mwanzo mzuri ambao utatufanya tufanye vizuri msimu ujao.